Haujui ni kitu gani ambacho, sijui nikufungue masikio unielewe tatizo ni nini. Jenny, sio unatafutwa kwa hiyo platform, kuna watu wanatafutwa, na ukifunga mdomo utawaepusha mambo mengi au watu ambao wako kwa platform yako. Narudia tena unielewe, najua akili hauna, lazima nikueleweshe. Vita ambayo unapigwa sasa hivi au matusi ambayo yanakuja left right center, haya matusi si ya kwako, kuna wahusika wanatafutwa. Lakini kadri unapofungua mdomo kama samaki na kuanza kujibishana nao unaharibu. Nimekuja nimeandika hapo, lakini hunisikii. Hujui hizi game, hujui namna zinavyoenda. Hii game haihitaji maneno, inahitaji akili. Chukua kalamu na karatasi, andika, uangalie mchezo unavyoenda. Wote ambao tuko na nyinyi hapa, Mungu ni mwema. Tumetoka mbali guys, tumetoka kwenye vita, maneno ambayo hayana maana, tukachoose kwamba internet ni mahali pazuri ambapo Mungu anatukutanisha, tupige story, tumalize, tuondoke. Fitina, chuki na wivu na roho mbaya tuweke pembeni. Hajawahi kuja hapa Tanzania mwenzangu aje hapa nianze kupiga makelele, nianze eti namchangishia pesa, si namsaidia Mtanzania. No, always nimekuwa hapa nikipiga makelele, nikichukua hata pesa zangu mwenyewe nikisaidia Mkenya, kwa sababu mimi upende usipende, niko ndani ya Kenya. But huwa nashangaa mpaka leo eti kuna baadhi ya comment zinakuja eti mtu anakuja kuambia eti unafanya nini hapa, si namna gani? Na watu wakipata matatizo kwa hii platform ambao pia ni wa Kenya, mtu wa kwanza kumtafuta ni BK. Sasa najiuliza, kwenye shida ni BK, kwa kutulia kwenye raha ni outsider. What does that mean? Na Watanzania kibao si kwamba hawapo, wamejazana hapa. Sipendi kuzungumzia mazuri ambayo nimefanya kwa hii platform. Mazuri mwachie Mungu. Mungu ndo mwenye kujaji kila kitu. Na ukizungumzia mazuri ambayo umeyafanyia watu, tayari mbele ya Mungu una sifuri, kwa sababu ukifanyia mtu wema usiuzungumzie. But watu wengi ambao mimi nimejitokeza kusimama na wao ni Wakenya, na Wakenya pia wanasimama na mimi. But kuna baadhi ya watu wana mentality sijui ni za aina gani. Mwana comment hapa inakuambia eti outsider sio unafanya nini na Wakenya si namna gani? What the fuck, 5 years tuko wote hapa. Chuki na wivu inakusumbua nini jirani? Maisha yenyewe ni mafupi haya. Chira alikuwa maarufu, Mungu amweke mahali pema peponi. Chira alikuwa maarufu kuliko kila mtu unayemwona hapa. Aliacha akaunti yake na akaenda. Sijui mnapigania nini kwa hii platform. Sijui mnaulizana nini. Sijui ni kitu gani kinawasumbua. Na kama ni matatizo mnapitia, mumuone daktari. Matatizo ambayo unapitia usimletee mtu mwingine juu yako. Mwache wivu. Always na mind business zangu mimi hapa. Umesikia kuna mtu napigiza naye kelele hapa? No one. Sipo na vita na mtu yoyote yule. Sioni kwa nini unakuja kuandika mambo ya Wakenya, mambo ya nani. Na nikaona video nyingine ambayo imenishtua sana. Hii video hii hapa. Anaitwa, sikiliza hii video jirani, then unaambia huyu mwanamke pia ni nini inaendelea, au mimi ndo niko nyuma. Anyway, kila mtu ana haki kufanya. Sikia hii.
Wadau, nimekuja niombee nyako. Okay, so this is about BOSSKHAN. Yes, this video is going to be about BOSSKHAN. And
Sijui kama a moment.
it is just literally a video to celebrate The success.
Sijui kama mnasikia hii. A moment, sorry. Ngoja nitumie speaker. Ngoja nitumie speaker ili tusikilize. Mimi nimeisikia sasa hivi.
Nikajiuliza hii ni nini? Unapigana vita na Kamau, mnapigana mnaulizani na Kamau. Kamau ndo niko hapa. Kamau sina tatizo na mtu, lakini sasa sielewi. Anyway, who knows?
Wadau,
Thank you Mims. Asante sana, shukran Jozila. Mungu akubariki. MSK video.
Yes, I want you to look at Kenyan TikTok right now and tell me what you see. Kenyans took back their stories. Kwangu ama iko kwa Kolo ama iko kwa Nyako and ama iko kwa Mkamba. Every time I come on TikTok and I find Mkamba chilling with 10,000 people or Rauka chilling with 30,000 people, I get so excited. That
Hapo sasa. Nijibu au nisubiri video iishe? Nitakujibu sasa. Nisubiri video iishe ndo niijibu, sawa? Okay.
tells me that finally, as Kenyans, indeed we are telling our own stories. There is nothing more beautiful than that. I hope that you guys now see what exactly we were against. We were against a monopoly of Kenyan stories by somebody who was outside of Kenya. Okay? We love people from East Africa. We love people from Africa. We have no problem at all. The only issue we have is people taking over our storytelling as Kenyans. Yaani watu kukuja kwetu na kudominate na kuchukua stories zetu na kutumia kutengeneza pesa na kutukosea heshima na kututusi. Hizo ndio vitu hatupendi kama Wakenya, na niliamua napunguza nguvu mahali, and I knew how to reduce hiyo nguvu. Ilikuwa ni kuenda nalo nalo na chai, so that all our chai platforms could wake up and start doing their thing. Guys, sirudi nyuma kwa chai, sirudi nyuma. Mimi bado nitakuwa na mwaga chai kisawasawa, kwa sababu nataka mali safi asichoke. Nataka
Nina watu ambao naita family. Na ignore, sikujibu. Tukiongea ni ukweli. Chochote ambacho Lady J umeongea, it is true. It is true, ni ukweli kabisa. Congratulations. Hapa sina wafuasi, sisi ni familia hapa. Congratulations, you ulichokiongea chote it is okay. Makofi kwako. Na familia yangu mliopo hapa. Guys, sishindani na mtu wa aina yoyote kwa hii platform. Nafanya mambo yangu nikiendaga. So, msiniingize kwenye mambo ya ushindani na mtu wa aina yoyote. Siko huko. Siko kabisa yani. I'm not complain to anybody. Mambo ya ukabila, huyu ni Mtanzania, huyu mnini, sipo huko. Kila hali na mali, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kila kitu. Sina mengi ya kuongea kwa sababu wanataka nizungumze na mimi sina muda wa kuzungumza kuhusu hayo mambo. Nitoke huko.
Asanteni sana my people. Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. I don't know what's going on. Anyway, Big Daddy guys alikuwepo hapa ameniambia, but ananiambia kwamba alikuwa anasubiri Cindy ashuke. Let me try again. Barani anarudi nyumbani kwake. BK, we love you. I love you too guys. Napenda tu hivyo hivyo guys. Yeah. Yeah. BK kuna mwingine nani? Nani tena? Hizi ni nyege zinawasha. Haki ya Mungu na kuapia. Queen, thank you Queen, thank you. Guys, Big Daddy hajafika home, hajafika nyumbani kwake. Yuko barabarani. Mimi ndo nilimchelewesha, ni makosa yangu, I know. Mimi ndo nilimchelewesha kwa sababu muda no, namuelewa guys, ukifanya kosa kubali kosa. Mimi ndo nimemkosea. Nilikuwa out of time. No, nilikuwa on time but amekuja nikiwa na mtu mwingine. But kuna vitu vingi nataka kujua kuhusu Big Daddy. Huenda vikatusaidia mimi na wewe ambao tunazungumza hapa. Allah akulinde kwa sisi sote. Before basi tukimsubiri, si nitafute mtu nizungumze naye hapa. Kuna kosa kubwa Jennifer pia analifanya. Jennifer, Jenny, najua hii video utaipata. Unajua Jenny nakupendaga sana Bahati Bukuku. Nakupendaga tu hivyo na ufala wako. Ngoja nifunge inaitwa funga live hiyo. Okay. Kuna kosa kubwa ambalo Jenny unalifanya lakini hulijui. Katika vita zako umepigana leo na kina Joffrey na kina Nyakwar na kina Nyako na watu wote hapo. Nimejaribu kuja hapa kukuandikia funga mdomo lakini hunielewi. Haujui ni kitu gani ambacho sijui nikufungue masikio unielewe tatizo ni nini. Jenny, sio unatafutwa kwa hiyo platform. Kuna watu wanatafutwa na ukifunga mdomo utawaepusha mambo mengi au watu ambao wako kwa platform yako. Narudia tena unielewe. Najua akili hauna, lazima nikueleweshe. Vita ambayo unapigwa sasa hivi au matusi ambayo yanakuja left right center, haya matusi si ya kwako, kuna wahusika wanatafutwa. Lakini kadri unapofungua mdomo kama samaki na kuanza kujibishana nao unaharibu. Nimekuja nimeandika hapo, lakini hunisikii. Hujui hizi game, hujui namna zinavyoenda. Hii game haihitaji maneno, inahitaji akili. Chukua kalamu na karatasi, andika, uangalie mchezo unavyoenda. Thank you Agwambo, thank you so much. The way unavyozungumza ndipo unahatarisha watu wengine ambao hawahusiki na ugomvi wako kuingilia. Jifunze kutoka kwangu, mbona unielewi? Jifunze kitu kutoka kwangu. Ni mangapi nafanywa kwa hii platform, lakini nawachukua nawaweka na kimya na focus na mambo yangu, nasahau kwa sababu kuna muda nikizidi au nikipigana vita au nikianza kujibishana, kuna watu wengine ambao nitawaingiza kwenye mtego ambao utasababisha maisha yao yanaingia kwenye drama ambazo hawahusiki. Hata we nakwambia Jenny, vita zako ambazo unapigana sasa hivi hazikuhusu, sio wewe, wanaotafutwa ni watu wengine. Fungua akili. Na kosa lingine ambalo umelifanya leo, hii kauli usirudie tena.
Kama unanisikia, hii kauli usiirudie tena, nimeisikia kwa masikio yangu, which is kwa mtu yoyote ambaye amekuzunguka itakuwa mbaya sana kwenda nalo. Thank you Shan. Sure, thank you. Neno la kusema kwamba eti sijui hata nitumie ili neno limenigusa. Neno la kutumia kwamba eti wewe juzi si ulikuja kwangu kupata maokoto na nikakusaidia withdraw. So it means kwa kauli nyingine, kuna namna unatengeneza uadui ambao hautojua unatoka wapi. Guys, mdomo ni kitu kibaya sana. Eti mnakuja kwangu hapa kuokota maokoto. Usifanye hivyo. Fanya kila mtu awe huru kuja kwa nani, kwa platform yako, they wanavyokuja wanakuja, but usitumie kauli kama hiyo. Ndio maana umemsikia Mwakio alivyosikia hiyo kauli akaidakia juujuu, the way alivyoidaka juujuu, na mtu yote mwenye akili timamu, hiyo kauli sio nzuri. Utaweka magifta wako sehemu mbaya, watakutoroka bure. Ni marafiki zako, lakini wana uwezo wa kukutoroka na kupa reality. So kama unahitaji kuwin game au kuwin vita, funga mdomo, focus na mambo mengine. The way unavyojibizana ndivyo unavyowakimbiza watu wako ambao wanakusupport. Hii inakupa for free, kwa sababu leo wanakuataki wewe, kesho sio wewe, wataataki wale ambao wako kwa hiyo box one by one, na wao watakuwa mavictim because of you. So funga mdomo. Ukishajua kitu, ukweli wa kitu, just focus na maisha yako mengine. Mi likitokea jambo lolote lile ambalo litakuja kwa platform na nikakaa chini nikaona kwamba hili jambo nikilifanya litasababisha magiftazi wangu ambao wananisupport kuingilia kati au kutukanwa, huwa nafunga mdomo na focus, najifanya kwamba hata sijasikia. Na reason ni gani kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu yoyote ambaye anakutusi tayari nafsi yake imechafuka. So nafsi inavyochafuka inahitaji supporter. Support hiyo matusi sasa wanakuletea wewe, wanataka pia na wewe uwajibize. Ukishawajibizana wao then kwisha basi. Nyanya moja ikioza inaozesha nyanya zote ambazo ziko jirani hapo. Joffrey ana haki ya kukutusi matusi. Watu wanauana, wengine wanajiua. TikTok hii moja hii. Nimeona mtu amejiita nani? Amejiita Opulent Son. Jennifer, umemtukana huyo mtu kidogo, mtoe roho. It is not about serious. Labda huyo ni fani wake. Usifanye hivyo tena. I'm so sorry my sister, nakwambia reality. Nakwambia ambapo una makosa ili ujirekebishe, ufocus. Umemtukana huyo mtu mpaka nusu nikajiuliza Jennifer why? Yawezekana huyo ni mtu ambaye labda anampenda huyo Opulent. Na sio dhambi kujiita hivyo as long as hajatukana mtu, but the way, na ni majina yako mengi kila mahali, lakini the way ulivyomwakia juu haikuwa poa, na kurekebisha kidogo, na ujilinde neno kutaja majina ya magiftazi wako kwa platform, kwa sababu kuna Kuna watu wengine ambao wana zoom kwa njia ya video lakini hawajui ni jina, ni mtu gani ambao ametuma gift. So ukimtaja jina unapatia nafasi platform zingine ambazo zina zoom kumtukana huyu mtu ambaye ametuma gift. That's why unatakiwa mshukuru mtu, mjue umemshukuru, lakini si lazima utaje jina la gifter wako. Kama kweli unampenda utamprotect, usitaje jina. Sijui kama tunaelewana. So kitendo ambacho ulichokifanya cha huyo demu, huyo anajiita sijui ni demu sijui ni chali sijui, nimemwona hapo ni account inajiita Opulent Sun, just kawaida. Matusi uliomtukana was not necessary. Jambo la pili, matusi ambao unatukana wewe, funga mdomo, usijibizane na watu. Fungua platform yako, just focus. Target sio wewe, target ni watu ambao wanakusupport, ndo wanahitajika hapo. Waingizwe kwenye matope, watukanwe, mwisho wa siku wakutoroke, ubaki peke yako. Funga mdomo if kama unawapenda ambao wanakusupport. Na hiyo nimemaliza. Kama una akili utanifati, utasikia nilichokuambia, na kama unasikia haikufai, kwani wewe ametoka jela makubwa? Ngoja, oh, hii ni ya kitambo. Okay, nimemaliza guys, hiyo biashara nimemaliza. Ngoja niongee na watu hapa. Bismillah, nimemaliza hiyo. Akili ni nywele bwana. Mtu unayempenda unamwambia ukweli. Hello,
Hello BK, mambo?
mambo poa, habari yako?
Niko salama. Ningependa tu nitoe maoni alafu nishuke. Sina ubaya yoyote.
Okay.
Kwanza umejibu Lady J vizuri, hujamtukana, umemjibu tu vizuri kwa njia ya uzuri.
Nani?
Huyo Lady J. Ingine nimesikia kwa Alidebs, iko kwa Alidebs. Enda usikie peke yako, usikie kenye Kola alisema pia, aligusa platform yako.
Nishajibu.
Ametukuza hata kama. Oh, okay, sawa.
Mm. Oh. Ameanguka, ametoka mwenyewe. I don't know. Yeah. So Kolo alichokizungumza hapo, Kolo ni fala. Ni fala bado mtoto mdogo, unaelewa? Bado ni mtoto mdogo. But achie atafute tu ligi yake ambayo atapigana nayo. Hiyo tu ni kafala fulani tu kako hapo, kakichwa basi. Just kafala fulani tu kako hapo yani. Ambako kanatafuta maisha, kanahitaji tu kuprove watu, yani kuprove watu kwamba ni hivi na vile, but bado ni mdogo hata kwenye maisha. Nimemzidi zaidi ya miaka 30. So, ako ni kafala. Hiyo nimemaliza. Kuhusu mwingine sina muda naye, sina time yake. Alichokisema ni ukweli, Lady Jacqueline, yote uliosema ni ukweli. Congratulations. Sina muda. Yeah, nafikiri Danguchi nimekujibu kama sijakosea yani. Yeah. Ako ni kashamba ako. Mtu gani mwenye akili timamu utapigiwa simu na mwanaume mwenzako akwambie vua nguo, uanze kuvua nguo, uanze kupanua mkundu? What the fuck? Sana. Eti nilikuwa mgeni ndo kwanza naingia TikTok, sikujua kwamba kunaenda hivi. Ni shida tu ilinifanya na shida gani? Kama mwanaume kweli una akili timamu, ni shida gani ambayo itakufanya mwanaume mwenzako nakwambia vua nguo na ukavua?
Hello,
Hello, ni aje BK?
niko poa sana, pokea upako. Tuone. Oh, tunakuona sasa.
Joseph? Ya, ndio mimi huyo hapo.
Steve Nice. Karibu.
Asante sana kwa kunipandisha.
Karibu sana. Yeah.
Ya, na mimi ni mara yangu kuja kwa live yako, ndio nimekufollow, ndio nimekuwa mara ya kwanza.
Ndio umenijua leo.
Ah, nakujua but sikuwa nimekufollow but nimekuja na nimekufollow ndio nimeingia live yako pia.
Karibu sana. Ehe. Na Mungu ni mwema.
Asante sana, nashukuru. Ya, mi ni naweza omba tu usaidizi mmoja, ndio maana maybe kuna reason nikakuwa kwa live yako.
Hapana. Sasa kwenye hili kwenye usaidizi sipo. Huu mwezi mzima.
Ah, si usaidizi ingine, bora tu ni support.
Support si ni pesa, mambo ya pesa.
Ah, si mambo na pesa.
Hapo sasa funguka, ehe.
Ya, kuna ka job nimeanza, nimekuwa tuna shida shida kidogo venye tu mwana kusapotiwa tu kwa biashara yenye nimeanzia pia.
Okay, ndo nielekeze sasa. Unataka tukusapoti vipi jirani?
Ya, dakika moja. Ah, nina nguo za wanawake.
Oh, so oh, okay, wait.
Yep.
Unataka kuuza nguo kupitia platform yangu?
Ah, wanisupport tu kwa biashara yenye nimeanzia mpya.
Ah, nimekupia dakika 5 at least Mungu akuonekanie.
Sawa sawa basi.
Haya.
So niko na short za wasichana, acha nikae vizuri.
Yeah.
Zinaitwa Mami Jeans. Mami wasichana. Naziuza kwa 500 pesa ya Kenya.
Mhm.
Ah, na niko side za hapa Kenya, so maybe naweza peana namba yangu na nimeanza kuzipost.
Watu wanakuuliza unapatikana wapi?
Niko hapa Kimbo, Ruiru Kimbo,
Kimbo sem, Kimbo sehemu gani?
hapa tu kwa stage.
Kumbe wewe ni jirani yangu tu. Hey, wewe ni jirani yangu.
Hata sijui juu naishi Matangi but mara mingi.
Mi nakuonaga onaga tu jirani, tu focus. Nakuonaga wewe ni jirani yangu. Yeah.
Yeah, asante sana.
Ni ya 500 ya?
Hiyo pia yeah, zote zina na 500 naziuza tu kama wholesale.
Mhm.
As long as tu nitapata ka kitu kadogo juu yake, nijisupport pia nijisimamishe.
Ziko ngapi?
Niko na mingi bado, ni mpya mpya.
Oh, ziko nyingi.
Yeah, kuna zingine hata sijafungua sana, ndio nafungua nazitoa kwa makaratasi zake pia.
Sasa si una namba yako iko kwa bio?
Yeah, niko na nitaiweka kwa siko nimeiweka kwa babaya but nilikuwa nimeiweka kwa video moja peke yake.
Hapana. So ukifanya kwa sababu ndo mfanya biashara ambao umeanza biashara ili na Mungu mimi nakuombea kila la kheri.
Ndio, shukran.
Ukishuka hapa ingia kwa bio yako pale uweke namba yako ambapo utakuwa na posti biashara zako na watu wakikupigia wanakupata kupitia hiyo namba, na mtu akitaka kukubariki anakubariki na namba ambayo anaiona already, si lazima kufuata inbox.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Yeah.
So nitaipi nitaweka namba yangu ya nitaweka hapo kwa bio.
So utaiweka kwa bio. Yes.
Mtu yote anataka kunisupport pia atanipigia.
Mm-hmm.
Maybe anataka delivery, nitamfanyia delivery free bado.
Mm-hmm.
Ya, na pia niko na YouTube yangu pia najaribu tu haso zote kabisa.
Mm-hmm. Ah, YouTube unafanyaje huko unaimba?
Ah, nafanya blog yangu mi mwenyewe, maisha yangu mi mwenyewe pia.
Ala, jirani vipi? Ulipitia makubwa gani hayo?
Ni venye life huenda utereza kidogo, unakuta umesimama poa, but life inakuja inatereza pia.
I know, maisha sio rahisi. Mm.
Ya, unajua unajaribu kujiamsha tena pia.
Majirani, naomba mumfollow kwa sababu biashara yake muweze kuiona na muweze kumsupport. Tafadhalini sana mumfollow.
Shukran.
Ehe.
Ya, saa link yangu iko hapo kwa bio hiyo ya YouTube.
Ehe.
So in case mtu yoyote atajua tu kunisupport hapo, aende anisupport. Ndio nimeanzia, niko na watu kama 100, aende anisupport hapo pia na kusubscribe na kuwatch video zangu pia, nitashukuru sana.
Mhm. Okay. Wow, Mungu ni mwema. Na kwa hiyo blog yako huwa unazungumzia
Thank you. Maisha yangu yenye Maybe sometimes juu tuseme venye life imenipiga kidogo nikarudi chini kabisa. Sasa ndio najiamsha naonyesha watu pia unaweza anguka pia but unaweza anza na usichague kazi yoyote. Juu mimi hupiga kazi yote tu nimepata, haso yote nimepata, mimi hupiga yote. So ziko hapo tu kwa YouTube yangu hivyo pia.
Kuna tukiendelea na hapo, kuna mtu anakuuliza uko na plus size, size kubwa hiyo
Ya ziko.
ni ambaye anataka kununua guys, unaambia nikupandishe uweze kumtumia pesa hapa, then tumnanie yani.
Kuja nisaidie kubeba.
Support each other guys, life is too short. If you can support, shilingi 500 sio nyingi. Uko na nani hapo? Nasikia sauti ya bibi hapo.
Asi bibi ni dada yangu pia.
Oh,
Eh, saa ingine namtembelea sasa hapa ndio nilikuja karibu hapa Kimboni kwake.
okay.
Sasa nimekuja kukaa kwake ndio at least naweza kutoa. Juu mimi mahali nakaa ni mbali na Kimbo.
Hebu nitajie namba yako, ngoja niambie watu wa kuwekeka kitu kidogo kakusupport.
Sawa sawa.
Bismillah. Ndani ya dakika moja hii, bismillah, Mungu afanye. Nilikuwa sipo kwenye guys, sio mchango, it's just blessing, just a blessing. Yeah. 07
0700 639.
639 637.
Ya ni Alex Maina.
Bismillah, kwa uwezo wake Mungu. Guys, namba ndo hiyo hapo. It's just blessing.
Yep.
Kama una uwezo wa kubless hivyo tu kumsapoti biashara yake, una uwezo wa ulitaka kununua lakini yuko mbali, please, hiyo ni namba ya blessing, mtumie chochote kitu ulichokuwa nacho kwa uwezo wake Mungu.
Ndio hiyo.
Asanteni sana. Jina ni Alex, italeta jina Alex,
Ya ni Alex Maina.
Alex Maina. Let's do it guys, sio mchango, it's just blessing. Na ambao mnamgifti, Mungu awabariki sana.
Eh,
Unajua kutoa gift, unagiftiwa
sijai jua kutoa gift, sijai giftiwa hapa tuone.
hata ndo hizo zinaingia. Asanteni sana guys, twende nalo, twende nalo guys, Ndo hizo zinaingia.
Thank you.
Asanteni sana hapo hapo, twende nalo guys, hizo ni blessing. Asanteni sana majirani kwa watu ambao mnambless, sio mchango, nasema ni blessing. Huyu jamaa mi nikimtazama ni mtu ambaye nimemwona yuko humble na ni mtu ambaye anajitafutia. Ndo hizo guys, twende nalo.
Nashukuru sana. Ya,
Timu yangu, familia yangu, majirani, twende nalo. Mungu awabariki sana, asanteni sana sana sana.
asanteni sana, asanteni.
Ndo hizo zinaingia, ndo hizo, mwenye 100, 500, 1,000, 10,000, 20, twende nalo. Meanwhile mkiangalia ndo hizo hapo, ni shilingi 500 500 kama unavyoona hapo. Thank you, very important.
Yeah.
Una size ya 32 unaulizwa.
Yeah, iko 32 pia. Niko na almost size zote.
Yes. God, Mungu ni mwema.
Yeah,
Pesa zinaingia nazisikia. Hizo ni pesa guys zinaingia, twende nalo, twende nalo.
ndio zinaingia. Nashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana.
Hiyo ni bless, uweze kuongeza biashara yako ifunguke.
Thank you so much
Yeah.
kabisa.
Asante. Ndo hizo, twende nalo majirani, bado dakika 2, bado dakika 2, twende nalo. Mungu ni mwema, asanteni, twende nalo. Asanteni sana guys, asanteni sana kwa watu ambao mnambariki huyu kijana, Mungu azidishie baraka. Size 30, size ndo hiyo hapo guys, ya 32 ndo hiyo.
Na kuna colors bado different different. Nashukuru sana wananiwekea bado na humble sana, na humble sana, asanteni.
Yeah. Hiyo inaitwa Bosskhan Family, timu majirani, tunakuwa na roho poa, tumetulia. Ya tunaga maubaya yani. Yeah.
Asanteni.
Thank you so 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 much. Asante guys, asanteni. So allow niondoe hii namba sasa kwa screen.
Asante.
Umepata ngapi mpaka sasa waliokubariki? Hebu angalia then washukuru niweze kuondoa hii namba hapa.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
At least nimefanya hivi guys, at least asiondoke bure kama mwanadamu, unajua asipande kwa platform tukashindwa. Oh, kuna rafiki yangu pia amekutumia 5K. Thank you so much.
Mungu awabariki zaidi. Guys, sio mchango, ni kumbless mtu afocus na maisha yake mengine. Mungu ni mwema siku zote. Chochote unachokitoa kama sadaka haujapoteza, utakipata na utapata zaidi na zaidi huko. I think inshallah kwa uwezo wake Mungu. Yeah. Asanteni sana my family, my God bless you. Asanteni sana, asanteni sana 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 sana. Mi najivunia kuwa na watu wachache lakini wenye akili timamu, wenye kujitambua. Aha.
Zimefika 10,000 na mia ziko juu.
Mungu ni mwema basi.
Na nashukuru sana. Na kwa jina ya YouTube ni Alex Maina. But in case kama mtu ataenda atype katae kumletea, anaweza kuja kwa TikTok yangu, hiyo link iko tu hapo. Wanaingia tu wana subscribe and then wananisupport na kwa kuwatch.
Moja sijui dakika 2 ambayo nimeweka namba yako hapo na watu ukaweza kupata hiyo 10K ambapo hujaomba, ni sisi tu majirani tumeamua kukubariki ili usiondoke bure.
Ndio.
Tunaomba Mungu awazidishie wote waliojitoa kwa ajili ya Mungu, awazidishie walipotoa, wafanikiwe mpaka washangae, na hiyo 10K ikakuzalishie pesa nyingi zaidi ambazo utanunua biashara nyingi, maisha mengine yaendelee. Tunasema karibu sana, ni Mungu ni mwema.
Amen.
Labda uchukue opportunity uzungumze na wao pia.
So mi nasikia tu niko na furaha juu it is my first time kuja kwa live yako, though mi kusikia na nimeshukuru tu nimeingia na ukanipandisha pia, and then ndio kuna ambio wangu wa siku yako ikifika imefika, na Mungu akikuonekania amekuonekania, and na humble sana kwako kwa kunipandisha juu tuko wengi, tuko watu 3,000, but umeamua tu kunipandisha hapa juu, so everything happened with a reason, and tuishi watu tu tuishi kwa amani na watu wapendane.
Thank you.
So na niko happy pia juu nimejoin hii familia pia.
Karibu sana. Mungu akuonekanie ndugu yangu. Yeah.
Asante sana.
So nikutakia usiku mwema. Sister yako atusalimie huko. Amejificha.
Na anaweza wasalimia kwa hapa.
Mwambie akuje tumsalimie.
Kuja.
Jirani.
Acha akuja wasalimie.
Jirani, sogea kiti cha mbele bwana. Unatuachaje mayatima na huko hapo?
Kwa hapo.
Abuju buju, habari yako?
Salama,
Uko poa?
niko poa.
Bwana, nimefurahi kukuona na mimi namuomba Mungu muweze kufanikiwa bwana. Sio rahisi lakini Mungu akufanikishe. Yeah.
Amen. Pia mi nimefurahia mmemsupport.
Yeah.
Alikuwa ametoka mahali biashara ya mjengo, akatafuta pesa kidogo, akakuja akanunua stock, so ndo anajianza.
Yeah.
So nimeshukuru sana kwa kumsupport, asanteni sana.
Mungu ni mwema siku zote. Asante pia, asante sana.
Amen.
Haya, niwatakie usiku mwema, Mungu awalinde na kila kitu kitakuwa sawa. Kupambana ndo kupo na
Ukweli
kuweni na usiku mwema.
pia nawe, shukran.
Asante. Okay, bye. Okay.
Asante.
Kwaherini. Okay.
Haya, shukran.
Okay. Wow. Wako very humble. God is good. But hamjainiacha. Hii nayo huwa inanishangaza sana, Mungu awazidishie yani. Saidie mtu tukashindwa. Haijawahi tokea. Na Mungu azidi kuwabariki siku zote yani. Chochote unachokitoa zidishiwa mara milioni. Na kuna wale ambao wanatamani kuwa nacho lakini hawana cha kutuma. Mungu pia awaonekanie. Asanteni sana. Yeah. Wow.